Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Lakini jeshi la polisi pia mkoani Morogoro lilipokea taarifa za wizi wa misalaba. Kumekuwa na hiyo changamoto, watu wakilalamika kuna misalaba makaburini kule inaibiwa baada ya kuwa wamehifadhi wapendwa wao, hasa ya madhehebu ya Kikristo wanapenda kutumia misalaba, wanasimika misalaba hii. Kwa kuna watu wanakuja kulalamika baadaye kwa misalaba yao inakuwa imeibiwa. Kwa hiyo tulifanya ufuatiliaji na kupitia taarifa zetu kupata taarifa nzuri, tukafanikiwa kumkamata mtu mmoja anaitwa Meshaki Azikam, yeye ana miaka 23, ni mkazi wa Kichangani. Yeye tulimkuta akiwa ana misalaba 14. Watu tulimkuta anaiba msalaba mmoja pale makaburini. Baada ya kwenda kumpekua tumekuta na misalaba mingine 13. Kwa hiyo jumla 14 na ile misalaba ile na majina ya watu mbalimbali. Yeye ni fundi seremala. Kwa hiyo anachokifanya ni kwenda kuiranda na kuibadilisha majina yale, basi inakuwa ni biashara tena. Sasa huyu amekamatwa na hiyo misalaba 14, upelelezi ukikamilika atafikishwa mahakamani. Katika operesheni hizo ambazo tumeifanya kwa kipindi chote hiki cha mwezi wa sita mpaka sasa, kuna baadhi ya mafanikio ambayo tumeyapata na ningependa muweze kuyafahamu na kufahamisha umma. Operesheni yetu imelenga kwenye makosa ya barabarani, kwa maana kwamba kusimamia sheria ya usalama barabarani, lakini na makosa mengine ya kijinai, haya makosa kama ya unyang'anyi, wizi na hata mauaji. Kwa hiyo niseme tu kwenye operation upande wa matukio haya ya jinai tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 38 kipindi hiki kwa matukio yale ambayo ni makubwa, yale matukio ya unyang'anyi. Kwenye eneo letu la Morogoro tumekuwa na matukio ya watu wa vishano wanatumia pikipiki kuweza kufanya uporaji au unyang'anyi wa simu na mali za watu. Kwa hiyo tukawa na operation kabambe kuhakikisha kwamba tunadhibiti mtandao wa namna hiyo. Katika operation hiyo Juni, miongoni mwa watu waliokamatwa tumekamata mtu anaitwa Kevin Kennedy miaka 25, na hii pia ni wapongeze watu wa bodaboda kwa sababu tulishirikiana nao kuweza kumkamata huyu akiwa na pikipiki yake namba MC 458 DKZ. Kimsingi huyu alikuwa amepora, alitumia pikipiki kupora simu na akawa amemuumiza yule mwananchi. Lakini pia tumemkamata Emmanuel Sanga, naye ni dereva ana umri wa miaka 28, yeye ni mkazi wa Chamwino, na yeye alifanya tukio kama hilo la kunyang'anya kwa kutumia nguvu akiwa na mwenzake kwa kutumia pikipiki namba MC 986 DFG kwa jina maarufu Kishana, na hii pikipiki imekamatwa ukaiona hapo hapo nje. Lakini pia katika kipindi hiki watu kadhaa pia wamekamatwa wakiwa na pikipiki sita wakiongozwa na mtu mmoja anaitwa Ali Saleh miaka 28, naye ni dereva bodaboda. Yeye ni mkazi wa Mwembesongo, alikuwa na wenzake watatu, kwa jumla watu wanne hawa. Wenyewe walikamatwa na pikipiki sita, namba zake ziko hapa na baadaye mtaziona pale, MC 944 DEY, MC 284 DEZ, MC 881 DAJ, MC 421 CPL, MC 154 DBG na MC 442 DEQ. Sasa shida ya pikipiki hizi, wakati mwingine namba hizi zinakuwa sio halisia. Kwa hiyo wanaweka namba ambazo ni za kugushi, baadaye wanazitumia kwenye matukio ya uhalifu. Ndio maana tumezikamata kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kina, kujua na maeneo mengine ambako wametumika kufanya matukio ya uhalifu. Lakini kama nilivyosema pia ni sisi kesi zetu nyingi tunaishia mahakamani, na bahati nzuri mahakamani tuna mafanikio baadhi ya kesi ambazo zilikuwa zikipelekwa huko. Katika mahakama watu wafuatao wenyewe wamepata vifungo au wamehukumiwa, wamefanikiwa kupata vifungo mahakamani. Kuna huyu anaitwa Isa Hamisi Mleke, yeye alikuwa anakabiliwa na kesi ya mauaji. Mahakama imemhukumu kifungo cha maisha jela baada ya kuthibitika kwamba aliua kwa kukusudia. Lakini pia Ezrom Godwin na yeye alihukumiwa kwa kosa kuua bila kukusudia baada ya kukiri kosa dogo hilo, amefungwa miezi 12 magereza. Lakini pia Nelson Angrisa yeye alishtakiwa kwa kosa hilo la kuua bila kukusudia na mahakama imemtia hatiani na kumhukumu miaka 3. Kwa hiyo sisi tunaishukuru mahakama kwa sababu haya ni mafanikio makubwa na yanatia moyo katika mapambano dhidi ya uhalifu. Sehemu nyingine ambayo tumeshughulika kwenye operation ni kwenye kudhibiti Hizi ajali za barabarani. Kwa kipindi chote hiki cha mwezi Juni, mkoa wa Morogoro umefanikiwa kukamata madereva 1522. Hao ni madereva wa magari, bajaji, pikipiki, na hao ni wale ambao walikiuka hizi sheria za usalama barabarani. Na ukizingatia kwamba tumekuwa na wimbi la ajali hapo, kwa hiyo tukaamua kwamba tufanye operation, tufanye udhibiti kwenye barabara zetu, na hii haya ndio matunda yenyewe kwamba watu 1522 waliweza kukamata wakiwa wanaikosea sheria ya usalama barabarani. Miongoni mwao madereva hao 305 waliamuliwa kwenda shule na kuanza mafunzo au kurudia mafunzo, sababu makosa walikuwa wanayafanya inaonekana kama vile hawakufuzu vizuri. Kwa hiyo tuliwaelekeza, tukawaamuru waende kwenye vyuo vya mafunzo wafanye, na wamo madereva wa pikipiki ambao walikuwa hawana leseni. Lakini pia 234 hao walielekezwa kununua kofia ngumu. Hao ni madereva wa pikipiki wanaofanya shughuli ya bodaboda, wanaendesha bodaboda zile hawana helmet. Kwa hiyo tukawaambia wavae kofia ngumu, na baadaye tukawarejesha pikipiki zao baada ya kuwa wameandikiwa faini pia. Lakini madereva 1502 hao pia waliandikiwa faini kwa mujibu wa sheria, na madereva 20 wamefikishwa mahakamani kwa sababu makosa yao yalikuwa ni makubwa, kwa maana kwamba wanaendesha magari kwa njia ya hatari na kuweza kuhatarisha maisha ya watu wengine. Kabla sijamaliza, nitoe tena wito, tunaendelea na hii operation tukizingatia kwamba tunakwenda kwenye kipindi cha sikukuu ya Idi ya uchinjaji tarehe 29. Kwa hiyo bado operation yetu inaendelea ili kuhakikisha kwamba hao wananchi ambao wamekwenda hija na walioko hija na ambao wanajiandaa kusherehekea sikukuu hii wanaisherehekea vizuri bila kuwa na makwazo yoyote. Kwa hiyo bado tutaendelea kuimarisha operation sehemu zote barabarani pamoja na mitaani kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa wako salama. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linatoa wito kwa baadhi ya wananchi ambao wanaendelea kutenda makosa ya kijinai na usalama barabarani kuacha kufanya hivyo, kwani hata sita kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu ambazo zimewekwa. Tunawataka tu waheshimu sheria na wakiziheshimu basi watakuwa wako salama.